Mtu mmoja anasadikiwa kupoteza maisha baada ya kuigonga treni ya abiria iliyokuwa ikitokea mkoani Tabora kuelekea jijini Mwanza. Ajali hiyo imetokea jioni ya leo Novemba mosi 2024 katika eneo la soko la Ibinzamata manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Wakizungumza mashuhuda wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mara baada ya mtu huyo kukwama kwenye njia ya treni akitaka kuvuka huku treni ikipita.
Alikuwa anavuka. Sijui tayari ilikuwa nimeshamnasa, wanasema alivyokuwa anataka kushuka inarudi. Inataka kuvuka inarudi. Kupiga makelele watu wanalia. Wanalia watu, baadaye ndo wakafanyaje? Wakawa wamenanilii, wamesimama sasa. Walivyosimama askari ndo akashuka. Tunamuuliza kwa nini ampigi honi, anasema eti mama yaishe.
Sasa nikaona tu ghafla limesimama treni. Nikawa najiuliza, mbona treni halisimamagi hapa? Alafu leo mbona limesimama? Si ndio naona watu sasa wanakimbia kwenda kuangalia. Soko hili kwanza halina kivuko. Mara kwa mara haipigagi honi. Inapigaga mara moja moja sana, penyewe inapiga imeshafika hapa katikati. Haipigiagi mwanzo wa soko kule. Inapiga yani imeshafika katikati, muda mwingine haipigi kabisa. Inaenda kupiga barabara ya lami kule.
Aidha, baadhi ya wakazi na wafanyabiashara wa soko la Ibinzamata manispaa ya Shinyanga wameiomba serikali kujenga kivuko kwa ajili ya watembea kwa miguu wanaokwenda kupata huduma kwenye soko hilo ili kupunguza matukio ya ajali kwenye eneo hilo.
Tukio hili bahati nzuri wakati inapatikana, na mimi nimekuwa miongoni mwa watu waliofika katika eneo hili haraka sana, na nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliosaidia kuutoa ule mwili chini ya treni. Maendeleo hayakataliwi, lakini maendeleo lazima yawe na tahadhari. Tahadhari za hapa ni ndogo. Reli inatumika, barabara inatumika, vitu vyote hivi ni hatari kwa raia. Wakati raia anakuja kutafuta huduma hapa, lazima avuke barabara, na barabara hii ni kubwa. Sisi sote ni mashahidi, tunaona ni barabara inayotumika kwa magari makubwa, kwa madogo, mabasi na kadhalika. Lakini upande wa pili kuna reli ambayo inatumika tena wakati mwingine bila tahadhari. Lakini nyuma yake kuna soko ambalo limejengwa, waweke flyover ili iwe rahisi kwa magari kufanya huduma zake pale chini na raia wapite juu ili kuja kwenye huduma hii.
Yaani biashara haiendi kama inavyotakiwa. Kwanza watu wameshaacha wengi, soko limebaki wazi tu. Yaani hatuuzi kabisa. Watu wanaokuja ni wachache.
Serikali mimi nilikuwa naomba waione hili tatizo. Tumepata hili tatizo hili la huyu mama kagongwa na treni. Sawa, lakini hapa sokoni kuna watu wengi sana. Na hata hapa mahakama ya Mbuzi hapa Ibinzamata tulikuwa tunaomba zebra. Hamna zebra, hamna alama yoyote ya watu wa kupita kwa miguu.
Jitihada za kuzitafuta mamlaka zinazohusika zinaendelea ili kupata undani wa tukio hilo. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.